Wanasema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Basi mama mkwe wa Barnaba hajitokeza hadharani na kumfokea na kumkemea Barnaba kwa kitendo alichokifanya.
Kia mkono kwenye hebu niambie, chupi ni nguo ya ndani, haitaki kuonekana hadharani. Wewe wakati umeoa, wewe ni mume wa mtu. Unaenda kumshika mwanamke kiuno, chupi imepanda mpaka juu. Kweli?
Lakini Mama Kimbo si wanafanya
Ni nidhamu hiyo kweli? Unatakiwa uwe mstaarabu bwana. Wewe mtu umeshaoa, wewe ni mume wa mtu. Unatakiwa
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Kabla hujamsikia kwa kirefu huyu mama ambaye ni mama mkwe wake msanii Barnaba, ambaye ni mama mzazi wa mke wake Barnaba ambaye anaitwa Raya. Hii story ilianzia pale ambapo Barnaba alikuwa amefanya wimbo na Yammi, wimbo ambao amemshikisha Yammi unaitwa Busu, na wakafanya photoshoot maalum kwa ajili ya kupromote wimbo wao ambao unaitwa Busu. Sasa hizo picha kidogo zilikuwa na utata, ni picha ambazo zilimuonesha Barnaba wamepiga kwa ukaribu kabisa na Yammi, ambapo Yammi alikuwa amevaa na nguo yake ya ndani kwa maana ya chupi ama pants inaonekana vizuri, na Barnaba ameweka mkono wake kwenye kiuno akiwa ameshika karibia na hiyo pant. Kwa hiyo ilianza kwa kumchukiza kwanza mke wake na kueleza kwamba wewe mume wa mtu lakini haujiheshimu, ambapo alicomment kwenye page ya Barnaba, ambapo Barnaba alipokuwa ameposti moja ya picha. Sasa kukawa kama na mzozo kati ya Barnaba pamoja na mke wake, na baadaye Barnaba akatoa taarifa ya kwamba mke wake amemfukuza nyumbani kwake, hataki kumuona, anasema kwamba alale alikokuwa ametoka na vitu kama hivyo. So ilikuwa kama joke, lakini it was serious. Sasa kilichotokeza ni kwamba kwenye moja ya event mama ambayo kwa amehudhuria, waandishi wa habari wakawa wanamhoji na kumuuliza sasa kile ambacho kwa anakizungumza ndo hiki, alikuwa ameongea kwa uchungu sana kwamba Barnaba ni mme wa mtu, anapaswa kujiheshimu kwa sababu hata mtoto wake ameamua kuondoka nyumbani kwake, kwa maana kwamba nyumbani kwa Barnaba ameamua kurudi kwa mama yake kwa sababu alikerwa na hicho kitendo. Sasa umsikilize kwanza huyu mama, alafu nitatoa comment yangu mimi binafsi kwamba je, hichi kitendo ni sahihi ama sio sahihi. Msikilize hapa mama.
Kia mkono kwenye hebu niambie, chupi ni nguo ya ndani, haitaki kuonekana hadharani.
Wewe ni video gani ya Barnaba unayoipenda?
Video zipo nyingi tu kafanya.
Ambazo unaziona za kistaarabu ni ipi?
Ile na Mario kafanya na Diamond ile hadithi. Mbona video nzuri, mbona sikugomba la sikufanya nini? Lakini hii video gani hii? Video gani?
Na hapo video haijatoka, ile ilikuwa ni teaser tu.
Ni teaser tu. Hebu niambie, imagine itakuwaje kwenye video?
Okay, Mama Kimbo,
Kwa maana hiyo kumbe ni kweli kuna ugomvi kati ya Barnaba na Raya.
Kuna ugomvi ndio, Raya yuko nyumbani kwangu sasa hivi, ameshaondoka nyumbani.
Ya, kwa hayo aliyozungumza huyu mama mkwe wake Barnaba na mama yake Raya, yeye yuko sahihi kwa sababu ni mama mzazi. Lakini kwa upande mwingine inawezekana Barnaba yuko sahihi kwa sababu ya kupromote kazi yake. Lakini tunaona kwamba mama yuko sahihi zaidi kwa sababu Barnaba kama ameamua kuingia kwenye ndoa, basi inatakiwa behave kama mtu ambaye upo kwenye ndoa, lakini usibehave kama mtu ambaye haupo kwenye ndoa, kwa sababu ndoa nayo ina misingi yake. Kwa haya mambo unaweza ukakumbuka vizuri kwamba Alikiba alishaingia kwenye ndoa ilimshinda kwa sababu ya mambo kama haya haya, kwa sababu swala la msanii na watu wengine wa kawaida ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima uchague kwamba pengine mpaka utakapokuwa umeamua kwamba nimeacha kufanya mziki, sasa nafanya pengine shughuli nyingine tofauti na mziki, ndipo niamue kuoa. Ama yule unayeoa basi hakikisha kwamba upande wa familia yake wanaendana na wanajua matukio ya mtu ambaye anafanya kazi ya muziki na si vinginevyo. Tunaona pia misukosuko ambayo Diamond Platnumz anaipitia, hali ya kuwa pia hayuko hata kwenye ndoa, ni kwamba zaidi amekuwa na wazazi wenzie ambao amezaa nao, anakuwa kwenye mahusiano, lakini mambo yanakuwa ni mengi. Mama mkwe hakuishia hapo. Kuna hatua ambazo amezichukua dhidi ya Barnaba. Kwa hiyo pia unaweza ukamsikiliza hapa ni kwamba ni hatua gani ambazo amezichukua dhidi ya Barnaba.
Unatakiwa uwe mstaarabu bwana. Wewe mtu umeshaoa, wewe ni mume wa mtu, unatakiwa ujipende, ujifurahishe mwenyewe, lakini sio mambo ya ajabu ajabu kama yale. Mambo ya ajabu mimi sikupenda kabisa. Na Barnaba nimeshazungumza naye mara ya kwanza, na mshenga wake nitampigia simu pia nitazungumza naye.
Umejaribu kuongea naye baada ya kuona picha?
Barnaba sijaongea naye bado, na sitaki kuzungumza naye sasa hivi.
Ila Raya umezungumza naye sio?
Raya nimezungumza naye.
Yeye anasemaje?
Raya anasemaje? Raya amekasirika na ameshaondoka nyumbani kwake, ameondoka, amekuja kwa nyumbani kwangu sasa hivi.
Barnaba namwambia Barnaba, tafadhali, umeoa na umemuoa mwanangu, kaa kwa kutulia, tena uwe na adabu zako, uwe na heshima. Unapopiga picha na wanawake uangalie wanawake kupiga nao picha, sio upige picha zako tu za ovyo ovyo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.